Na Wakenya wametakiwa kuwa makini zaidi wanapojisajili kwa kozi na masomo katika taasisi za elimu ya juu. Jamlick Gitonga kutoka halmashauri inayosimamia elimu ya kiufundi na mafunzo anuwai amesema kuchipuza kwa vyuo kote nchini kumewaweka wanafunzi katika hatari ya kusomea kozi ambazo hazijaidhinishwa katika taasisi bandia. Wakati huo huo, vyuo vikuu vya kibinafsi vimeitaka bodi inayotoa mikopo kwa wanafunzi vyuoni kupanua wigo wa utoaji mikopo hiyo ili kuwafaidi wanafunzi wanaosomea katika taasisi za kibinafsi za elimu ya juu.
Langu ni kusihi Wakenya kwamba wakati wanachagua colleges za kusoma wasikimbilie kuchagua college ambayo haijakubalika na serikali. Tuko na idara ya serikali inaitwa TVET Authority. Hiyo ni agency ambayo inafanya registration ya colleges. Kwa hivyo college yoyote ile ambayo iko Kenya lazima iwe registered, hata kama ina offer clinical medicine ama ina offer nursing ama ina offer course yoyote ile, lazima iwe registered na TVET Authority. Na kwa hivyo ninasihi Wakenya, tafadhali tufanye uchunguzi, uliza mawaidha kwa wale ambao wana uwezo wa kukupa mawaidha ambayo ni ya kuaminika.
I would want to echo that we still, as private TVETs, need government to approve our students for help. This would go a long way in helping students who actually are not able to access, and they have joined us, they have been chosen their career, they have matched their training to what their desire is.